Hii bwana usaliti.
Usaliti.
Ukishanifanya mimi kuwa option au ukanitengenezea option nyingine, hiyo imeisha.
Mm.
Yaani mimi ukishanisaliti, maana yake kuna kitu mimi sina anacho huyu ambaye umenisaliti naye.
Mm.
Kwa hiyo imeisha.
Sawa sawa.
Unajua sisi wanaume na wanawake kuna haya maneno mawili ambayo tunagawana: kusamehe na kusahau.
Mm. Mm.
Kusamehe na kusahau.
Na kusahau.
Sawa.
Wanawake wanaweza kusamehe, hawawezi kusahau. Wanaume tunaweza kusahau, hatuwezi kusamehe.
Mm. Okay.
Unaelewa vizuri? Sasa wanaume tunaweza kusahau, ila kusamehe.
Kusamehe.
Kusamehe, yani kwa mfano akakufumania. Yaani mwanamke ukaomba msamaha kwa mwanaume kwamba okay baba nimesha mwanaume huwa hajui kusamehe.
Mm.
Ila mwanamke anaweza kusamehe, ila kusahau ndio changamoto. Kwa hiyo mimi siwezi kusamehe mtu akinisaliti.
Mm.
Yaani hata iweje siwezi kusamehe. Na kwa sababu tumejaliwa kipaji cha kusahau na kusahau muda huo huo.
I think ni wanaume wengi.
Wote ndio sifa zetu, si amwambiwaji ukweli. Wanaume wote sisi hatuwezi kusamehe, yani mabingwa wa kusahau. Ila wanawake ni mabingwa kweli kweli wa kusamehe.
Mm.
Ila kusahau mwanamke kitu kitokee hivi hata kipoteze, subutu.
Mm. Hamna shughuli kabisa.
Ataishi nacho, ataishi nacho, ataishi nacho. Na ndio maana wanawake wengi si unajua kwa mfano hapo naenda shule ya mbali nakupa ndugu yangu.
Mhm.
Wanawake wengi ndio maana silaha yao inakuwaga machozi. Kwa sababu ya vitu ambavyo wamevitunza ndani.
Mm. Ndo maana.
Umeelewa? Yaani inaweza ikawa silaha yake kubwa ya kuadhibu akaamua tu alie.
Mm.
Sio udhaifu. Yaani ndio silaha yake kubwa ambayo anaweza akaitumia kwa vitu vingi ambavyo ameshindwa kuvisahau kufanya kwenye maisha yake.
Sasa. Mm.
Kwa hiyo mimi kwa sababu sijapewa kipaji cha kusamehe hasa kwenye masuala ya kusalitiana.
Mm.
Mimi ukishaona umenisaliti, tena kama ni mtu muungwana, umenisaliti sijui wewe jiondoe mwenyewe.
Mm.
Yaani huko huko.
Bwana.
Yaani usirudie, siku nikijua baadaye itakuwa kubwa zaidi.
Bwana.
Kwa hiyo mimi naaminigi mpaka tunakuwa pamoja. Mimi wewe ndio option yako sahihi.
Mm.
Yaani kwenye wanaume wote duniani kitu chako cha maana umekiona kwenye mahusiano ni mimi.
Ah, ah.
Kwa hiyo usinitafutie option kwa sababu walikuwa watu wengi wote hao umewaacha umenifuata mimi.
Nah. Eh.
Kwa hiyo mimi ndio kitu chako cha maana.
Sasa.
Umeelewa shehe? Kwa hiyo ukishanisaliti maana yake umeshafuta ile picha nzuri ambayo mimi naijenga kwako.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Kwa hiyo imeisha.
Mm.